Mademu wa siku hizi manze, amonangi works yenye si maboys huwa tunapiga manze. Sikiza, siku hizi napiga wera manze, mboka ya mjengo manze, kuanzia morning hadi jioni kabisa manze, nafanya 300 manze kwa mjengo. Alafu we dem unaniambia nikutumie fare. Nikutumia fare, unakula fare ya mine manze, si ati si fiti manze. Ushakula fare, alafu nikikwambia ukam, unaniambia aje uko periods. Ni sawa, uko periods, nakubali. Kama uko periods, mimi nakufanyia, nakwambia aje, si ukam date yangu. Sijakuita wewe date, wewe come, ni sawa. But ukikam date yangu lakini nakam kudate nini? Nakam kudate vagina manze. Sikiza nikwambie ukweli. Kwani hiyo fare yangu manze siku hizi, hiyo fare ndio utaenda kukula uomoke nayo. Huwezi omoka na hiyo fare yangu. Madem saa zingine kaa fare. Okay, umekula fare yangu, umeniambia uko periods. Si mimi nakubali uko periods madem. Hai, ni sawa, mimi nakuongoja kidogo once na kupiga mimba. Kwani kisha kupiga mimba pia mimi naondokea. Hapo sasa ndio utaanza kunitafuta na fare yako manze. Kaa mjanja manze. Nakwambia nyinyi madem, kase wapoa manze. Niliwaambia tu juzi manze, maintain na mtu wako maintain. Acha kucheza cheza hapa kaa kiuana kiufala. Najua kazi yenye chali yako huwa anafanya manze. Huku nje manze aso ni noma manze. Mjengo noma sana. Unaona? Maintain manze. Alafu nini, huwezi omoka na hiyo nini bana. Huwezi omoka na afya peke yake manze. Na ukikula afya ya msee, ni chali yako manze, maybe atakwambiaje, okay, umekula afya yangu, tupatane kona mbaya. Tupatana kona mbaya manze. Toka siaka manze, teke teke manze, mimi nakwambia tu kweli madem, karate. Shiti yangu sio shiti yako manze. Cheki, uliona vile siku hizi tao kulikuwa jana manze, street za tao manze tana kulikuwa aje, rada ilikuwa aje? Rada ilikuwa ni mbaya sana manze. Alafu nilikuwa nataka nikwambie ukweli. Hii country manze, hii ni Kenya manze, lakini Kisii Ready manze at the trending ladies manze kwa hii Kenya manze. Kai, umewahi gundua siku hizi Kisii ladies ndio wanapendanga kasafa? Unajua kasafa ni nini manze? Wagwan. Manze wa Kisii. Kasafa wanapendanga kila morning. Kasafa ni huo muhogo manze, mademu upenda. Na only the only guy, the handsome boys wenye wanajua kupeana, only the handsome men manze wenye wanajua kupeana hiyo kasafa, hiyo muhogo manze, is the Kisii guys manze. Hao pigo manze, haya na warangi mtao manze. Siku hizi unacheki ni nini? Mademu hadi wasichana wadogo wanatoka shule. Demu anasema aje, after imefika niende kufisti chali yangu. Hivyo anataka kasava, hiyo muhogo ndio anadai manze. Unaona siku hizi yani amechila, ame maintain. Tunafunga shule lini holiday? After mna hiyo mafomu sasa ni hizo za omogo kasafa ndio kupeana. Hiyo ndio inatembea kutembea. Mimi naambia tu kweli karada manze. Sasa kubali kula fare ya mwanaume au sio? Alafu kitu kingine nilikuwa nataka kuambia aje manze, mafans ni ule ule boy wenyu manze, ni MC Rapho manze. Pigo manze ile kitu manze, sap tu mapema hapo tu, kimbia tu malete zinaenda tu kumoki manze, au sio? Huwa wanazidi tu kuambia tu manze. Sasa hii maandamano angalia vile inaendelea ya Gen Z manze. Gen Z ndio nile tulikuwa naambia Generation C manze. Hii Generation C inakuanga ni deadly sana. Na hiyo ndio tutakuwa tukiongoja 2027 tukiappoint Fred Matiang'i as our president manze. Acha niwaambie tu kweli madem. Omba tu kwa roho safi manze, ambia chali yako aje, mimi sina kitu, nitumie hata ninunue kama mafuta kaluku. Kama ako nayo anajua naso mjenga, anaweza kutumia 200 abaki na 100, unaona? Kiroho safi kuliko mdanganye. Kuja tu kidogo pia atakuja kufikisha mahali akufikishe kwa kona, unaona? Patana kwa road manze, mbio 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 mbaya, unacheki teke teke. Siaka ni siaka manze, mimba inakaa iko kwa njia inatulia, mastude someni, wacha ujinga. Hii story mnasema ati oh muogo, mnapenda muogo, mnataka oh muogo ndio dawa. Acha ungwaka. Kwani muogo ishakuwa kamiti? Acha zenu manze. Cheza tu kawaba saiko ukiwa shule manze, soma. Acha umbwaki nini mnasema aje mnapenda huu muogo, muogo ndio imekuja dawa trending Kisii. Mnataka hiyo muogo hadi ifikie Wakamba, mnataka hadi ifikie Waluhya, wa Coast, wajue muogo ni nini. Muogo aje kwetu yetu ya Wakisii, au sio? Juu wakijua hao Wakale wote wakijua muogo ni nini, watawanyang'anya machali zenu, watawapeleka huko. Juu washajua Wakisii tunajua kupeana hiyo muogo, au sio? Mnaambia tu kweli my boys manze. Keep on manze, pick on, pushing pushing manze, ipo siku itajipa, si ndio? Huwa naambianga siku zombo manze, God ndio fao kadele. Ni positive vibe kila wakati manze. Mi sasa pena kitu yenye kwangi post manze, ni vibe ku vibe, unaona? At least manze na rank mkikuwa tu fiti na wachanua na rada ndio na feel yenyewe niko fit, unaona?
Hii weekend manzee tunaona timu Shabana, eh? Tunangoja hii Kenya Police manzee pale Gusii Stadium manzee, tufanye ile kitu yetu, mnacheki kasi wana Shabana, tunafanya ile kitu, si hatuna makao, hatuna ubaya, lakini ile nataka kuambia aje, kwa pole manzee, Shabana tunajua game, eh? Mliona siku hizi hii training ilikuja ati high casting, eh? Ati kama si ni wa casting piga, unaona high casting manzee, mnajua high casting kusema nini manzee? Hey, high casting ya mji, okay, najua mnajua high casting. Sasa tuachie tu hapo, unaona, pigo manzee, mafans wangu maguys manzee, pigo manzee, keep on pushing manzee, itajipa siku moja, au sio? Na warangi.